Muungano huu tunapaswa kuuenzi na kuulinda kwa maslahi ya Watanzania. Tunayo haja na hoja ya kuendelea kutoa elimu kwa vizazi vinavyokuja, lakini na kwa wananchi ambao hawajapata nafasi nzuri sana ya kusoma historia ya Muungano. Mheshimiwa, wako watu hawajui namna gani muungano unaendelea kutunufaisha. Ama saa nyingine tunasema wanajua, lakini wanajizima data. Sisi kazi yetu pande mbili za Jamhuri ya Muungano, ofisi yetu na ofisi ya Makamu wa Rais pamoja na ofisi ya Waziri Mkuu, tutaendelea kutoa elimu na taaluma kwa Watanzania ili waweze kuendelea kufahamu na kutokupotosha namna gani ya muungano huu ulivyoletwa na muungano huu unavyofaidisha Watanzania. Mheshimiwa, leo hii ndugu zangu wa Kipemba, bahati njema mimi mtaani kwetu Mheshimiwa, ninao vijana wakija pale wanakuja kule wakikaa wiki moja hawawezi, wanaona kule ni wageni sasa. Wanaongea Kinyamwezi na Kisukuma kuliko katibu mkuu hapa wa ofisi ya makamu wa rais. Wamezoea kule, tumezaa kule, tuna watoto, tuna wajukuu Mheshimiwa. Kwa hiyo hii ni jambo kubwa sana ambalo Tanzania, viongozi wetu hawa, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mzee wetu Sheikh Abeid Amani Karume wamefanya jambo kubwa la kuunganisha Watanzania. Mheshimiwa Rais, niwaombe wananchi wote na Watanzania kwa ujumla kuendelea kuuenzi na kuulinda muungano wetu kwa maslahi ya taifa letu.